Kabla tafasiri hii, hata ni harfu alghaya wa maana alghaya alhusulu ma ba'dahu yaqwa bihusuli ma ba'dahu. Sallu ala nabii. Bismillahir Rahmanir Rahim. In the name of God, the merciful, the beneficent, the favorable love of Islam, the best one. There is no objective but God and the true affected deity Muhammad, peace be upon him. Lazima tugonge kidogo ili watu wasidharau wakaona kanzu tupo. Hapana, vitu vipo. Kiingereza kinapatikana kwa mashehe, Kihindi kinapatikana kwa mashehe. Jambo hili kijamii geni usluha ibana wa Muhammad ke habda pia pia joke joke jamiatan bismillahi. Sisi tumejikalia tu hapa, hakuna kitu kama hii. Tunafanya mambo ambayo tunayaelewa vizuri, tuko vizuri kwa kweli. Sallu ala Muhammad. Leo katika hadhara hii ya Mtume Muhammad nitawachieni mada ya ibada ambayo inaharibu mambo mengi duniani, ambayo imeachwa. Ibada hiyo ambayo ni ukiiacha mambo yanaanza kuharibika mengi duniani. Sallu ala rasulillah. Nayo ni ibada gani? Ibada ya kuficha siri. Alkitimanu sirru ibada, kuficha siri ni ibada. Sallu ala Muhammad. Kila mmoja katika nyinyi awe ana siri yake, hasemi ila Allah ndiye mwenyewe anajua. Kila mmoja awe na siri. Ushehe una siri, una siri ya ushehe. Serikali yenyewe ina siri. Hadhara ya Mtume Muhammad pia ina siri. Siri ya hadhara ya Mtume Muhammad haisemi hiyo, kila mmoja siri yake. Angalia mwenye kukusanya hadhara ya Mtume Muhammad, kuna sadaka anaiandaa katika bahasha, halafu bahasha anazifunga. Ndani ya bahasha hizo rangi yake ni moja, lakini ndani yake kuna siri. Bahasha nyingine na buku, bahasha nyingine na 5,000, nyingine na 20,000, nyingine na 50. Sallu ala Muhammad. Kuna siri nzito. Ukivunja siri unaharibikiwa. Muangalie Nabii Yusuf alivunja siri, akaharibikiwa duniani. Ni siri gani Nabii Yusuf kaivunja? Ni pale alipolala, Allah kamuonyesha ilhamu kwamba yeye baadaye atakuwa mtukufu, atakuwa mtume. Nabii Yusuf akaona nyota na mwezi vinamsujudia. Alipokuwa ameona hili jambo, nyota na mwezi vinamsujudia, akamueleza baba yake, inni raaitu ahada ashara kawkaba washamsu walqamaru raaituhum li sajidina. Sallallahu ala Muhammad. Kwamba nimeona mimi katika usingizi wangu, nimeona nyota na mwezi na jua vinasujudia. Akamueleza baba yake, na baba yake ni mtume tayari. Kwa ishara hii akajua, mwanangu, inna hadha la sha'nun adhim, kijana wangu na jambo kubwa huyu. Sasa akamwambia, la taksus ru'yaka ala ikhwanika fayakidu laka kaida. Sallu ala Muhammad. Usije ukawaeleza hilo uliloniambia mimi, hiyo siri yako. Usiwaeleze ndugu zako, ukiwaeleza watakufanyia makubwa hapa duniani. Yusuf alifanyaje baada ya pale? Hakumuelewa baba yake, akamwambia hii siri, akawakuta kaka zake, akawaambia lile jambo lote atakuwa amevunja nini Uislamu? Baba yake akamwambia hiyo ni siri, yeye akaipasua. Ndugu zake wakamchukua wakaenda kumtumbukiza kwenye kisima. Nayo imempata kwa sababu gani? Kavunja siri.
Sallallahu alaihi wasallam. Lazima kila mmoja uwe una siri katika mambo yako, uwe una siri. Lakini nafika mahala wamkuta kidume anasema mimi sifichi jambo. Ah, ufichi jambo mtu gani wewe? Lazima uwe una siri. Sallallahu alaihi wasallam. Ukivuta siri kuna mambo yatakuharibikia. Mwangalie Asma binti Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, yeye alificha siri ambayo ukielezwa jambo na ndugu yako akakwambia nimekueleza jambo hii ni siri, basi usiseme. Na kama wataka umpige, mpige pale pale. Akikwambia bwana, nimekueleza jambo hili ni siri, usiseme, mwambie mimi nasema. Sallallahu alaihi wasallam. Utakuwa umefunga pale pale, lakini usikubali baadaye wamkuta mwenzako mwingine amwambia, bwana, nimeelezwa jambo kadha kadha kadha, eti hiyo ni siri na wewe usiseme. Ah, Uislamu kuna siri tena? Inaharibika, haitakiwi. Mwangalie Asma binti Abubakar Siddiq. Asma huyu wakati Mtume Muhammad alipokuwa kaamrishwa na Allah kuhama Maka kwenda Madina, akachagua mtu wa kuhama naye ni Abubakar Siddiq radhiallahu anhu. Alipokwenda pale akamueleza Abubakar, Allah ameniamrisha nihame Maka kuelekea Madina, ila nimekuchagua wewe uwe ni mmoja mtakayesuhubiana na wewe katika safari yangu. Abubakar akalia kwa mahaba ya kumpenda Bwana Mtume Muhammad. Nini alichofanya Abubakar Siddiq? Akamwita mwanawe Abdallah, akamwambia wewe Abdallah, kesho asubuhi mimi nina safari, lakini safari hiyo ni siri, usiseme. Fungua wanyama, kisha wale wanyama uwachunge sehemu ya iliyokanyagia ngamia wa Mtume Muhammad, ili makafiri wasije wakaona Mtume kaelekea wapi. Kwa hiyo wale wanyama unawafungua wengi, kisha wanakanyaga yale makanyago yote, makafiri wakitazama wanaona mmoja wameenda huku, wengine wameenda huku, mambo yameharibika. Sallallahu alaihi wasallam. Kisha akamfuata Asma, akamwambia mwanangu Asma, na wewe alfajiri kamua maziwa, kisha